Na kwengineko, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuweka mikakati kabambe ili kudhibiti utupaji taka katika fuo za bahari. Mwenyekiti wa shirika la kimazingira la Akili Kadhaa, Juma Mashuhuri, amesema wakazi wa eneo hilo wamekuwa na tabia ya kutupa taka ovyo ovyo katika fuo za bahari, jambo analosema ni uchafuzi wa mazingira na linaathiri viumbe wa baharini. Akizungumza wakati wa kusafisha ufuo wa bahari wa Manyani eneo la Kadongo, gatuzi dogo la Kisauni, Mashuhuri amesema taka za plastiki zinazopatikana katika fukwe za bahari zimeathiri pia ukuaji wa mikoko, hali inayopelekea kupungua kwa uzalishaji wa samaki.
Mikoko pia imekuwa ikikatwa kwa kasi kubwa sana kwa kutumiwa kwa kuni na masala ya kujenga. So sisi kama shirika la kijamii tukishirikiana na kikundi cha kijamii cha Coastal Ocean tukaamua kuja katika fuo hii ili tuweze kuweka mazingira usafi wa mazingira kwa sababu fuo hii inatumiwa sana na wenyeji wa sehemu hii. Asilimia kubwa ya familia zinazoishi karibu na mazingira haya wanatumia bahari hii kama kipato chao.
Kwa upande wake, mwanachama wa chama cha Coastal Ocean Aquaculture Halfan Mazari amesema licha ya jitihada kuwekwa ikiwemo kupanda mikoko, kuhamasisha umma na kusafisha fuo za bahari mara kwa mara, bado taka zinazidi kuongezeka kila uchao, akitaka sheria kuwekwa ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira.
Na wahusishwe na wafatwe. Kwa hivyo tuseme kama viongozi wanatakikana wachukue jukumu hili ili kuwajulisha vijana umuhimu wa mambo ambayo yanaweza kuwasaidia wenyewe.
Tuliposafisha hapa pahali ni kuwa tumewapatia nafasi na miongoni mwa uwanja wa kucheza mpira, la sivyo ingekuwa pengine wengine kwa sasa wako maskani na wanatumia na madawa ya kulevya, na pia katika kuketi kwao maskani kuna fikra ambao ambazo wanajazana katika uhuni na katika vitu kama hivi.
Kwanza tulikuwa tunasafisha bahari, baadaye tukaja na programu ya kupanda miche ya mikoko ambayo miche hiyo itakuwa inalinda mazingira bahari hii, ambapo itakuwa inafanya wale samaki ambao wamepotea kitambo warudi, na ambapo wakirudi watataga mayai, na wakitaga mayai basi bahari itakuwa na wingi wa samaki.